Yes, kutoka nyumbani kwa baba mlezi wa marehemu Ssebo nimekutana na kakaangu MC Garabi. Pole sana kwa msiba ndugu yangu.
Bado nimeshapoa, sipole na wewe.
Asante sana, na ningependa kufahamu kidogo namna ambavyo ulifahamiana na marehemu kaka yetu Ssebo ambaye ametangulia mbele za haki.
Sababu mimi nilimfahamu kwanza kama mtu ambaye namshabikia. Unajua ile shabiki. Tulikuwa kabla hujaanza interview unaona nilikuwa namtania hapa Rich Msafi. Mimi yani enzi hizo kwa watu wa age yetu sisi, unajua wapenda burudani, ilikuwa unakaa ikishafika Ijumaa hakuna kutoka. Unaangalia TV Friday Night Live ianze mpaka iishe, alafu ndo unatoka. Sio, unanielewa bro? Na hapo inaisha maki inaanza, ilikuwa inaanza saa ngapi? Ilikuwa inaanza saa 4.
Saa 4 usiku.
Saa 4, saa 5, saa 6, mpaka saa 7 sijui ile, ndo anamaliza. Namaliza ndo tunaondoka. Ogopa mwanangu. Na unafurahia show mwanzo mwisho, una enjoy every single moment. So mimi alianza kuwa kama mtu ambaye namshabikia, mimi ni shabiki yake mkubwa. One of the number one fan. Mungu bariki, baadaye kwenye makuzi tukaja kukutana kwenye kazi. Nimeingia kwenye entertainment na mimi nafanya mambo yangu ya MC na nini. Kwenye MC ndo nakuta kwamba tunahusiana na EFM, EFM wananipa kazi, mimi nafanya kazi, lakini hapo hapo labda nakuta kuna matukio ambayo yanamhusisha yeye na watu wake, unajua. Baadaye akajitokea ni mtu ambaye pia akawa ananikubali. Umeona familia.
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo alikuwa na agent yake fulani hivi ambayo ni ya kwake anamiliki, inaitwa G-Sport pale Mbezi. Yeah, ilikuwa ndo sehemu fulani kama nikiwa mitaa Mbezi imenikutia foleni mimi nakaa pale nasubiri. Kwa hiyo yuko yeye pale na kina Sister Dina, unajua hata Majizo pia mwenyewe tunakaaga pale fresh yani. Kwa hata sometime mimi kuna msafari kuna pikoga pale. Anaweza akampigia bwana waambie wanitengenezee kitu fulani nakuja hapa. Kwa hiyo anatoa maagizo mimi naenda pale nakula. Kwa hiyo yani ikawa ni familia, ni bro kabisa. Kwa hiyo mbali na kazi bado akawa ni mtu ambaye tunashirikiana. Mara ya mwisho tumekutana kwenye msiba wa Pilipili, na wakati anatoka Dar anakuja msibani alikuwa anawasiliana na mimi straight kujua ratiba na vitu vingine kama hivyo. Sija kuona naye tena kutokea pale. Na mbaya zaidi kwa sababu alipofika msibani tukakutana, tukasalimiana, tukapeana pole hivyo. Tumezika akaondoka, sisi tukaendelea kubaki sababu kuna vitu vya kukamilisha pale. The next day, no, I think it was the same day. Ile siku ya mazishi ile, wakati anaondoka nafikiri akawa na idea kwamba akaomba tukutane, akanitumia message, I think we should meet between you, Dr. Cheni, MC Mchome and MC Luvanda. Ameandika kwa hiyo lugha ya Kiingereza. Kaambia sawa bro. Sasa nakumbuka sababu nilikuwa bado kuna msiba, nikatuma tu ki sticker cha tip. Umeona ile? Sawa. Bro, ni deni ambayo tunalo.
Kabisa.
Kwa sababu kimcheki Mchome anasema sawa, lakini kwa wiki hii sitakuwepo mjini. Luvanda ana kazi zake, ana corporate, ana event za jioni. Dr. Cheni anasema sawa, basi tuwasiliane, lakini nitakuwa na kazi. Kwa hiyo ile, lakini wote niliwaambia, sio kwa forward message, niliwaambia hii message nimewaforwardia baada ya msiba. Lakini taarifa walikuwa nayo uzuri. Jamani, bro amedondoka, na hii ndio message ambayo niliwaambia. Kila mtu yuko stranded, hatujakutana na ilikuwaje. Msiba ulikuwa November, hii ni March. Kwa hiyo ni deni, ni funzo, lakini pia ni kitu ambacho kinanifanya nafikiria alikuwa anataka kuniambia nini, alikuwa anataka kutuambia nini, pengine alikuwa na sababu alikuwa ni mastermind, unajua He was full of ideas. That's the guy, unajua. Sasa kama Seba amekuita na hujaenda, sasa unajiuliza basi pengine labda nisinge labda ningeenda mimi kwanza nikasikiliza kwamba jamaa bro ana idea fulani, lakini hata mimi mwenyewe sikwenda. Kwa hiyo bwana, ukiitwa nenda.
Kabisa.
Yaani haijulikani kesho itatokea nini. Kwa mfano kama leo si unaona Mchome huyu hapa anakuja. Mchome ndo anaingia, njoo njoo. Mchome ndo huyu hapa anaingia msibani. Kwa mfano bro, kama tungeitana kama hivi leo, what Dr. Cheni yuko pale.
Nimeona anapita hapo sasa hivi.
Luvanda yuko pale. Umeona? Kwa nini tulishindwa kukutana before? You see? So ni funzo kwenye maisha. Yeah, kile ambacho kinawezekana kutokea kifanyike, kinawezekana kufanyika kwa wakati huo kifanyike. Kwa hiyo ametuachia deni, lakini ametuachia funzo na maswali mengi. Yeah, that's it.
Mwambie Mchome bwana, mlitakiwa kukutana na marehemu ndo ambaye alisema kwamba inabidi mkutane.
Muulize kwanza kasikumwambia.
Ulipewa kwanza hiyo taarifa kwamba Ssebo?
Yes, Garabia aliniambia kwamba bro anataka kukutana na sisi na inaonekana alikuwa na kitu very burning ndani anataka kushare na sisi. Inawezekana alikuwa na mapinduzi makubwa yanakuja kupitia sisi. Lakini normally kwenye kazi zetu mwisho wa mwaka tunakuwa very busy. Kwa hiyo mimi nilisoma ile message na nikajaribu kuangalia ratiba, nikajua tutayajenga kwamba tukutane na bro, kwa sababu kitu ambacho wanadamu tunapitiwa nacho ni kuto kujua kuzihesabu siku zetu. Tunaweza tunaongea leo, kesho mimi sipo labda. Tunasahau hilo. Kwa hiyo tulidhani labda tutapata muda tutamuona Januari, Februari. Unfortunately imekuwa hivi. Yeah, imekuwa hivi.
Kwako ni kitu gani ambacho unakikumbuka sana kutoka kwa Ssebo?
Ssebo alikuwa mbunifu. Yaani Ssebo alikuwa ukimfuatilia ana ubunifu. Alafu ubunifu wake ulikuwa, naweza kusemaje? Naweza kusema high level. Unajua yani anafanya vitu ambavyo viko juu ya standard za kawaida. Alikuwa mtu wa standard sana. Hata akifanya vipindi vyake ukimfuatilia talks zake, ukifuatilia yani alikuwa na hata speech zake, yani sio, yani haongelei mambo ya hapa, anaongelea mambo ya hapa. So watu wanasema makaburini kumejaa hazina kubwa sana. Na Ssebo anaenda kuwa hazina nyingine ambayo anaenda kulala makaburini. Ambayo tungetamani tuendelee kumfaidi na kupata vitu vizuri kutoka kwake, lakini unfortunately mapenzi ya Mungu hatuwezi kuyahoji.
Kabisa.
Yeah, hatuwezi kuyahoji.
Bwana, pole sana ndugu yangu.
Asante sana, asante.
GARAB B, neno la mwisho la kuambia Tanzania na wafanyakazi wa EFM, CEO pia wa EFM Majizo ambaye ni ameguswa sana na msiba huu na msiba huu unamuhusu sana yeye.
Yeah, tena bahati mbaya msiba umemkuta hayupo nchini na najua kwa alipo ana wakati mgumu sana.
Okay.
Yes, Caesar Majizo almaarufu, nimpe pole sana yeye kwanza, alafu na familia ya EFM. Najua amepigwa na tukio kubwa, ukizingatia mtu ambaye alikuwa naye mchana ofisini, unajua alafu hayupo, yani the next day hayupo, kwamba ni marehemu. Ni kitu ambacho wao wenyewe wanabaki da, jamani, au tusingie tena ofisini. So mimi niwape pole na Mungu aendelee kuwa mfariji kwenye kipindi hichi kigumu ambacho wanapitia, na wote ambao wameguswa na msiba huu tuendelee kuyaenzi mazuri ya Ssebo, mafundisho yake mazuri ambayo alikuwa anayatoa, yale yote ambayo alikuwa ni positive, nafikiri tuna kila sababu ya kuyaenzi. Ssebo ni Mganda, lakini watu wengi wamegundua kwamba ni Mganda baada ya kifo chake.
Yeah, sure.
Yes, hii ni kutokana pia na kwamba alikuwa na uzalendo ambao pengine sio nchi yake, yani alikuwa ni Mtanzania ambaye yani alikuwa amevaa bendera, unajua.
Yeah.
Ameshirikiana na watu wengi, amefanya vitu vingi na Watanzania, amebadilisha maisha ya Watanzania wengi. You see, kwa hiyo nafikiri tuna kila sababu kujifunza pia. Unavyosema uzalendo au upendo sio tu kwa yule mtu ambaye yuko naye jirani yako hapo next door, lakini kwa mtoto ambaye unakutana naye kwenye maisha. Kwa hiyo ni funzo kubwa pia ambalo ametuachia. Nafikiri tuyaenze hayo ambayo Brother Ssebo ameyafanya na kuyaishi, tuendelee kumwenzi pia, tukiamini pia kwamba na sisi kesho yetu inakuja.
Bwana, asante na pole. Yeah. Sawa sawa. Asante sana GARAB B.
Thank you very much, bro.
Okay, fine. Bwana, mimi naitwa Chance na tuko hapa. Usipotee na usitoke kwenye kurasa zetu zote za kijamii.